Naam, vita vya kiuchumi vinavyoendelea kati ya Marekani na China vimeibua mambo mengi. Vimeibua vitu vingi sana ambavyo vingine tulikuwa hatuvijui. Na Mchina sasa ameamua kumdhalilisha Marekani. Ameamuaje kumdhalilisha Marekani? Kwa sababu kuna video ambayo ilikuwa inatembea huko, iko TikTok mpaka sasa, ya Mchina mmoja akiwa anaelezea mfano hizi brandi kubwa. Mfano, nikupe mfano kwa sababu hizi brandi kubwa kuna nguo, kuna hizi haya mabegi, kuna viatu. Brands hizi tunapoongelea brandi kubwa ni kama vile Hermes, brand kama vile Dior, brand kama vile Louis Vuitton, brand kama vile Gucci. Gucci watu wengi wanaijua Gucci. Kwa hiyo sasa akawa anaelezea mfano, unakuta mkoba, hususan ni mikoba ya wanawake hii, unakuta ile brandi yenyewe mkoba ambao ni ile brandi ya Gucci, labda tuseme mfano ile brandi ya Gucci, unakuta mkoba huo unauzwa dola 38,000. Sijui kibongo bongo itakuwa ni shilingi ngapi, lakini dola, kwa sababu tukumbuke kuwa dola 1,000 ni sawa na milioni kama 2 hivi na laki sita kama na laki saba. Kwa hiyo manake hiyo tunaongelea labda huo mkoba mmoja unaweza ukawa unauzwa kwa dola labda, I mean, kibongo bongo ni milioni kama 80 90 hivi, naweza kusema 80 90 au mpaka 100, yani usishangae, kuna mtu mwingine anaweza akashangaa, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sasa hawa Wachina, Mchina alichokuwa nakielezea, kwa sababu kumbuke haya yote ni mambo yameanzia na ushuru wa Donald Trump alipoamua kuweka ushuru akidhani kuwa kwa kufanya hivyo akiwawekea wale ushuru mkubwa basi atarudisha watu waanze kufanya kazi huku Marekani, lakini haijafanya kazi hiyo kitu, kwa sababu mwisho wa siku, kumbuka, bidhaa nyingi za Marekani zinatoka China. Sasa yeye alichokiongea amesema mfano ile pochi moja, kwa sababu ile si ni leather, na kama ni leather, ile pochi moja yani ikitengenezewa China pale, yani kila kitu, yani umeweka gharama za material hizi ambazo tunaita ni raw material, alafu ukaweka na gharama za wafanyakazi, ukaweka gharama za kiwanda na kila kitu, ule mkoba ni dola 1,400. Tukisema dola 1,400 ule mkoba, manake kibongo bongo zitakuwa ni shilingi kama milioni 4 na laki kidogo hivi na pesa kidogo. Huo mkoba utakuwa ni milioni 4. Lakini wenyewe sasa unatoka pale unasafirishwa, kama ni huko Marekani ya whether ni Italy au ni wapi, unaenda unagongwa ile brand pale, unawekwa ile brand, alafu ile brand ndio inayopandisha kutoka dola 1,400 mpaka kwenda dola 38,000. Yaani inapandisha kutoka milioni 4 mpaka mkoba uuzwe milioni 90. Kwa maana yake kinachonunuliwa pale ni ile brandi. Ndio haya sasa ambayo Donald Trump ameyataka. Na Wachina sasa wamesema mtu sasa hivi anaweza akanunua direct kutokea China kwa ubora ule ule, lakini kwa pesa kidogo. Maanake kama kutoka dola 38,000 wewe utanunua moja kwa moja kutokea China kwa dola 2,000. Kwa umeokoa dola 36,000. Yani anamuumbua vibaya mno Marekani. Maana Donald Trump ameyakoroga haya. Sasa umelikoroga, Waswahili wasemaga umelikoroga, inabidi ulinywe, huna haja ya kulinywa kwa sababu ni wewe mwenyewe umelikoroga. Ulipoanza kumwekea ushuru, wewe nakuwekea ushuru asilimia 34 China. China akasema usijali, na mimi nakuwekea ushuru, wakapanda 134 kwenda mpaka ngapi? Tumesikia juzi Donald Trump anasema kwa au Marekani inadai kuwa ushuru sasa wa China wamewekewa kwa dola, amini kwa asilimia 245. Kwa haya ndiyo mambo yanayoendelea huko duniani na huko ulimwenguni. Lakini juzi tumeona huyu Xi Jinping ameenda Vietnam. Kumbuka ameenda Vietnam kwa sababu ya Ongea na rais wa Vietnam, kwa sababu Vietnam na wenyewe wanasafirisha bidhaa nyingi sana ambazo zinatengenezwa Vietnam kwenda upande wa Marekani, lakini na mataifa mengine huko Ulaya. Kwa hiyo hii yote ni Mchina kwenda kumwambia Vietnam kuwa bwana, sasa sisi tunachotakiwa kukifanya, wewe tutatakiwa tufanye kitu kimoja kwa ajili ya kumdhibiti Marekani, kwa sababu kumbuka Vietnam na yenyewe pia iliwekewa ushuru wa 36% Vietnam hii. Kwa hiyo na yenyewe mpaka juzi Trump ametikisika, mpaka juzi ameongea amesema, naona walikuwa na mkutano mzuri kati ya Vietnam na China, they had a very wonderful meeting. Lakini very wonderful meeting wapi? Donald Trump amekosea, kwa sababu kumbuka hata hizi iPhone, mfano sasa hivi ambiwa iPhone zimepanda bei, simu za iPhone. Okay, hii kabla hazijapanda bei, hii ambayo ni latest kabisa, sio ni 16 Pro Max nadhani, iPhone Pro Max 16. Hii bei yake ilikuwa ni milioni 5 na mpaka milioni 6 maeneo mengine. Lakini unaambiwa ile simu kule China, kwa sababu huwa zinatengenezewa China, ndio maana pale nyuma unakuta imeandikwa designed in California, assembled in China. Kwa nini? Kwa sababu China kuna cheap labors ambao ni wafanyakazi wa chini. Kwa unaambiwa ile simu moja kwa kule China inatumia dola 15 tu kutengenezwa pale kiwandani. Dola 15, alafu inatolewa pale inapelekwa Marekani. Marekani inaenda inabandikwa ile logo ile ya Apple ile. Alafu kuanzia hapo basi unaanza kuuziwa milioni 6. Lakini hiyo hiyo simu kumbuka ni Mchina ndo ameitengeneza hiyo simu. Kwa unaona sasa soko namna linavyoenda. Alafu Donald Trump amekuja kuwavuruga sasa hao. Na Mchina sasa anakuambia sasa nitakutengenezea simu kwa kiwango kile kile na utainunua kwa kiwango kile kile, lakini kwa bei ya nini? Bei ya chini sana. Ndio maana umeona ibidi aende Vietnam waende kuongea. Kwa sababu kumbuka, labda kitu ambacho watu hawa nini wanaweza wasiwe wanakielewa. Ukumbuke kioo kile cha iPhone kile kioo cha iPhone ni kampuni ya Samsung ndo waga wanauziaga iPhone. Kwa maana kuwa ndivyo wanavyofanya biashara hivyo. Alafu kitoka hapo iende China pale tengenezwe, kwa sababu pale wafanyakazi ni wengi. Kumbuka Marekani wafanyakazi ni 3% mpaka 5% wanaofanya kazi viwandani, lakini China ni 30%. Okay, ukiachilia 3% mpaka 5% wa Marekani wanaofanya kazi viwandani, Donald Trump amekuwa akiwafukuza wahamiaji haramu ambao na wao pia walikuwa wanachangia kuwa wafanyakazi wa viwandani. Kwa hiyo inabidi sasa waanze sasa hivi na kuambia Marekani huku inakuelekea, itaanza kuambia watu waanze kurudi kwa spidi wale ambao imewafukuza kutoka Marekani. Donald Trump karata zake alizicheza vibaya. Niliona kibonzo fulani, Donald Trump anasema mimi nina kadi hapa, alafu Xi Jinping anasema lakini mimi ndo niliyezitengeneza hizo kadi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa mambo namna yanavyoenda. Lakini kwa ushuru wa Donald Trump pia atakuwa amepoteza biashara waliokuwa wanafanya kati ya China na Marekani, kwa sababu wanafanya biashara nyingi. Unakuta huyu anafanya biashara na Mchina ananunua bidhaa hizi na huyu ananunua bidhaa hizi pia. Mfano, madini yanayotengeneza hizi rocket za kwenda kwenye space, Mchina naye alikuwa anamuuziaga madini hayo Marekani. Kwa maana yake hii italeta shida. Lakini pia kumbuka pia vile vile hizi Boeing, ndege hizi kubwa hizi Boeing, Mchina anazinunuaga sana, na hizi ndege Boeing zinatengenezewa Marekani. Kwa hiyo mfano kumbuke, nadhani wakati wanapandisha ushuru kulikuwa tayari kuna kama Boeing 51 ambazo Mchina alikuwa ameziagiza kutoka Marekani. Kwa maana yake hii biashara itakuwa imekufa na Mchina atageukia kwingine. Anakigeukia kwingine ni wapi? Kumbuka Urusi na wao wanatengeneza ndege. Sasa hawa ndo marafiki wake na kwa maana yake atageukia huku pia. Na Mchina bwana hafanyi mchezo kabisa na hii kitu. Sasa kumbuka wakati huo Donald Trump tena yuko kwenye mgogoro na Canada, anaitaka Canada iwe sehemu ya jimbo la Marekani. Alafu naambiwa juzi Mchina amenunua mafuta mengi sana kutoka Canada, kwa maana kuwa wale maadui wa Marekani ndio Mchina yeye sasa anaenda nao, ndio Mchina anakaa nao. Kwa hiyo mwisho wa siku unajua Donald Trump na ule ubabe wake anadhani anaweza kamletea kila mtu ubabe. Sio kila mtu atakuogopa. Hapana, mwisho wa siku utafanya nchi yako ndio ianze kupitia hali hiyo inayopitia mpaka sasa hivi, kwa sababu ya Kuongea vitu bila kufikiria kwa sababu ya mambo ambayo yako namna hiyo. Ndo maana unaona mambo si mambo sasa. Kwa hiyo na nachosikia sasa hivi ni kuwa Mchina kwa wafanyabiashara wanaoenda China kufanya biashara hawatahitaji visa. Yaani wewe una passport tu, moja kwa moja umeenda China, umechukua mizigo yako, umerudi huku, umerudi wapi huko nchini kwako na kuendelea. Basi iko hivyo. Ndio anataka, kwa sababu mpango ni kumwangusha Marekani. Na Marekani hakusanda. Yule Joe Biden angalau alikuwa ni mjanja mjanja. Tulikuwa tunamuona kama ni mjinga kabisa, lakini Biden alikuwa ni mjanja. Alikuwa anaenda nao pole pole. Huku wakaanzisha BRICS, Donald Trump akawapiga biti. Na BRICS hii wameianzisha, wakaanzisha na sarafu yao. Donald Trump akapiga biti akasema nitawawekea ushuru wa 100%. Weka ushuru wako, kwani unafanya nini? Yaani Mchina akiwa upande wako, Urusi akiwa upande wako, huyu India, sema India naye mnafiki mnafiki, tuachane naye huyu. Labda tumuongelee Mwajemi. Mwajemi akiwa upande wako, sasa nani aliye juu yako? Marekani ni nani hata aseme nini? Ndio maana yake. Kwa hiyo ndivyo mambo namna yanavyoenda. Marekani ameamua kumdhalilisha, anini Mchina, sorry. Mchina ameamua kumdhalilisha Marekani na Marekani amedhalilika kweli kweli. Asanteni sana unaokuwa Mwafrika kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.